Damaria, kwa kweli kuna kaka mmoja hapa amesema jina lake japo sijanoti, hali tulionayo sasa hivi kwenye taifa letu, yani ukikaa tu ukachukua muda wako tu kutafakari tulipo na tunapokwenda na tulipotoka, yani mwenyewe unalihurumia taifa letu kwa kweli, unalihurumia taifa letu. Nilikuwa nimekaa na waza Tundu Lissu space iliyopita alivyotuambia kwamba alifuatwa na mtoto wa rais, nikawa nawaza kama mtu ambaye ni Tundu Lissu, mtu mkubwa, mtu anayefahamika, mwenye title kubwa Tanzania, anataka kufungwa mdomo, mtu wa haki ambaye huyo mtoto wa Abduli anamfahamu kabisa, huyo Tundu Lissu ni nani, Abduli mtoto wa jana, anaweza kupata courage ya kukaa akatoka akafungua mguu wake mpaka kwa Tundu Lissu, akataka labda kupoza makali ya Tundu Lissu kwa pesa. Tundu Lissu huyu tunayemfahamu, je, ni wangapi? Ni watu wangapi hapa chini ambao tu ni wa kawaida ambao serikali inaweza kuwafunga midomo kwa kutumia kipande cha mkate? Ika tunafanya tu tathmini, nikasema nchi yetu iko pabaya sana. Kama kweli mnaweza kutumia pesa, na je, hizo pesa zinatoka wapi? Hizo pesa ambazo mnataka mnyamazishe Tundu Lissu, sio pesa ndogo. Kumnyamazisha Tundu Lissu ni pesa ndefu. Hiyo pesa inatoka kwenye mfuko wa rais. Personally ana biashara zake, ana mambo yake, anafanya, ni income yake ya kwake binafsi, ni hela ya Abduli binafsi au ni pesa ya Watanzania? Nikajiambia hiyo ni pesa ya Watanzania. Wakati ukitupa jicho huku unaona shida ambazo Watanzania tuko nazo, dada Maria. Ukiona watu tunakosa mlo kwa siku, ukiona watu tumemaliza vyuo hatuna kazi, ukiona watu wako kwenye wasomi wanachoma CD, wanaingiza nyimbo, ukienda mahospitalini ukaona wajawazito wanajifungulia chini, watoto wanakosa tiba, halafu pesa ipo ya kuweza kuchukuliwa ikaenda kumnyamazisha mwanasiasa fulani, kumpooza makali yake, unapata shida. Mimi napata shida, niseme ukweli, yaani napata shida moyoni sana, najiuliza hivi Watanzania ni nini tulichokosea? Tulimkosea nini Mungu mpaka tumepewa viongozi hawa ambao yani wanajipenda wenyewe? Yani mtu anapenda chama chake, anapenda madaraka tu aendelee kuwepo bila kuangalia hawa wananchi ambao ninawatumikia, ambao nimekula kiapo cha kuwa kiongozi wao, ninawatumikiaje? Ni kwa nini nitumie pesa zao hao hao wananchi wanyonge kwa ajili ya kujirejesha madarakani, badala ya kutumia hizo pesa kutengeneza maisha bora kwa hao Watanzania tunaoitwa wanyonge, ambao tumepewa jina la wanyonge ili tuendelee kujiona kwamba mateso ni haki yetu, kukosa ajira ni haki yetu, kujifungulia chini ni haki yetu, kwa sababu sisi ni wanyonge. Wakati hiyo pesa ingeweza kupigisha hatua kitu fulani, kitu kimoja, alafu wewe unayetaka madaraka ukanadi sera zako kwa kufanya mambo mema, kwa kufanya kazi ulioitiwa kwenye hiyo kazi yako, ili wananchi utushawishi kwa kutumia kazi yako ulioifanya ili tuweze kukupatia kura. Yaani ninapata shida moyoni, ninapata shida kwamba hivi kweli huu ndo uongozi? Hivi kweli nchi zote hapa duniani ndo kweli siasa zinavyoenda? Hivi ndo kweli resources za nchi zinavyotumika? Nimekuwa nimekaa na wazo, unawezaje kiongozi wa nchi ambaye una madaraka top kabisa, kila kitu kiko chini yako, ukaamua kuinvest everything, ukainvest misitu yetu yote, ukainvest bandari, ukainvest kila kitu. Na kuinvest sio vibaya, bila kutupa Watanzania wenye hiyo misitu, bila kutupa Watanzania wenye hizo bandari, wenye hizo resources, maelezo ya kutosha, mikataba tukaiona tukalizika, kwa sababu Tanzania tuna wasomi, Tanzania tuna watu wa kila aina. Sasa sio enzi zile Nyerere alisema tuache madini yetu mpaka pale vijana wetu watakapokuwa tayari. Sasa hivi tunao watu hao ambao wako tayari. Mikataba inashindwa kuwekwa, iwekwe, ichapishwe kabisa, kila mwananchi ajue kwamba sasa hivi tunawekeza bandari kwa sababu hii na hii, tutapata hiki, tunatoa hiki, turidhie. Mnawekeza vitu kisirisiri Hizo ndo rushwa zenyewe Damaria. Hizo ndo pesa zinazotumika kwenda kuwanyamazisha viongozi. Hizo ndo pesa unazosikia Tundu Lissu anaongea kwamba kuna pesa. Hivi unadhani chama kama Chadema ambacho ni tegemeo la Watanzania wote, mimi sio mwanachama lakini ninaipenda Chadema. Mimi sina kadi ya chama, hakuna anayenifahamu Chadema, lakini mimi ninaipenda Chadema tu. I like Chadema kwa sababu naona inaendana kwa ile misingi ambayo mimi ninaitaka. Lakini pale sasa hivi tunavyotoka tunaambiwa kwamba kuna rushwa, and kuwa kuna rushwa kwenye hicho chama sio tatizo. Tatizo ni pale mnapoambiwa kwamba maybe mlikuwa hamjui, mnaambiwa kwamba kuna rushwa, alafu bado mnataka kusema kwamba kwa nini hiyo rushwa haijakemewa kwenye vikao vya chama. Jamani, kitu kiovu kiwekwe nje, kisemwe. Mimi nadhani Chadema wangefurahi, wangemwambia Lissu tunashukuru kwa kutupa hiki, labda tulikuwa hatuna taarifa kwamba kuna jinsi pesa chafu inatembea kwenye chama chetu. Tunashukuru. Je, tuwaulize Chadema pia, nitauliza kama Rehema alivyouliza, hiyo pesa ambayo mnapewa au baadhi ya viongozi wanapewa kutoka serikalini, hivi mnajua kama hiyo pesa sio ya Samia Suluhu mnayotoa mfukoni kwake? Mnatoa kama mnajua kwamba hiyo pesa ni pesa anazopewa kutokana na kufanya investment ambazo ni illegal. Anatukosea wananchi ili apate pesa nyingi aje kuwahonga hata nyie Chadema. Kwa in another way, Chadema na nyie mnatuhujumu wananchi kwa sababu hizo pesa chafu anazopokea kiongozi rais kutoka huko kwenye DP World, kutoka kwenye wapi, kwenye mikataba ya ovyo hiyo, ndio hizo anazokuja kuwapenyezea nyie chini chini. Kwa lugha nyingine ni kwamba Chadema mko pamoja na CCM kuendelea kutukandamiza sisi wa Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania tutamlilia nani kama hata nyie tunaowategemea ambao ni viongozi wa upinzani ambao tumeweka imani zetu kwenu kwamba mtatusaidia, bado mnaendelea kupokea hiyo pesa. Kupokea hiyo pesa ni kwamba mnakubali, kwa sababu hiyo pesa sio ya Samia kwamba ametoa kwenye akaunti yake, kwamba kuna biashara yake anafanya, labda ameenda kuchomoa hiyo pesa. Ni pesa ya kwetu sisi wa Tanzania, na ndio maana haimuumi, kwa sababu hiyo pesa anachukua ya kwetu anawapatia nyie. Kwa mnashirikiana kuwa chain ya kuendelea kutunyanyasa sisi wa Tanzania. Na chama chochote kisicho au kiongozi yoyote asiyeweza kujisimamia mwenyewe akanadi sera zake, akafanya vitu ambavyo vitatuvutia sisi wananchi kuona kwamba huyu kiongozi anafaa, akatumia pesa au ulaghai hapa na pale kuendelea kununua hicho cheo. Tunajua kuna kitu anakitaka. Wewe unapewa pesa, unazipokea hizo pesa, unaenda kufanya labda unaenda kufanya kampeni zako, unashinda. What do you want? Unataka nini? Umekula pesa ya mtu, utamlipaje hiyo pesa? Kwa sababu hakuna mtu anaye invest kwenye hakuna. Samia Suluhu akikupa hiyo pesa, kuna kitu anataka kwako. Wewe unakuja kwetu sisi, unakuja kwenye chama cha Chadema, unashinda wewe kweli umekuwa kiongozi sehemu fulani. What do you want? Utatupa nini sisi wananchi? Obviously ukifika pale utataka kupata pesa ili uende kumrudishia, kupata fadhila au kufanya yale ambayo utaambiwa na yule aliye kufandalize. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuangalia wananchi kwamba sisi sasa hivi Damaria, mimi niseme tu kama Mjahidi anapenda kusema, tusiangalie chama, tuangalie yule mtu ambaye anasimama na wananchi, kwa sababu kama tunaweza tukakitegemea chama fulani, tukasema hiki chama tunakitegemea kwa sababu we know kwamba kina zile sera tunazozitaka, kinaendana na matakwa ya wananchi na kina viongozi clear. Hata mngekuwa na sera zipi nzuri namna gani za kutuambia tuko na nyie, tunataka maendeleo ya watu, we want this and this and this and this, alafu bado nyie viongozi huku nyuma kumbe mnatugeuka, kuna pesa mnakula. Inamaanisha nyie mchana mnalala Temeke mchana, usiku mnakula labda Sumbawanga, eh? Kwa hiyo inamaanisha nyie ni watu wa ndimi mbili, hatutawaamini. Kwa sisi tutasimama na yule kiongozi tunayeona kwamba huyu kiongozi yuko na sisi, na tutahitaji, yani inapotokea kwamba kuna mtu anahisiwa Damaria, isemwe tu fulani kachukua pesa fulani. Kisheria nilisikia kwenye space walisema kisheria haiwezekani, Brother Maura alituambia, lakini ingekuwa na possibility hiyo mtu angekuwa anatajwa Damaria kama fulani umepewa kiasi fulani cha pesa, ili Watanzania tujue kwamba you are there not for hours, uko pale kwa ajili ya kitu fulani, na msha wewe unajipeleka, kuna business zako personally unataka pale, labda unataka ka connection na serikali ili ufanye mambo yako yaende, lakini hauko pale kwa ajili ya kututumikia. Hatutakukalia kimya viongozi tunaoona kwamba kwanza wanatupotezea muda, eh?
Wanatupotezea muda sisi kuamini kwamba wapo na sisi, kumbe huku nyuma wanatusaliti. Na tutasimama na yule kiongozi tunayoona kwamba huyu kiongozi yuko clean, huyu kiongozi anachokiongea ndo anachokiishi. Kwenye Biblia sisi Wakristo tunasema kwamba imani bila matendo imekufa. Lazima utuonyeshe kwamba kile unacho preach ndo kile unachokiishi. Sio unatuambia tufuateni matendo yangu, fuateni maneno yangu msifuate matendo yangu. Hatutakubali. Hatutakubali kwa sababu tuko kwenye vita ya kufight, we are fighting a battle ya kurudisha nchi yetu, ya kurudisha heshima ya Tanzania, ya kuona kila Mtanzania akiishi maisha mazuri, ya kuona kwamba Tanzania inakuwa sehemu salama ya kuishi. Alafu watu wengine wale ambao tuko na nyie pamoja tukiamini kwamba we are fighting the same battle, kumbe huku kuna jinsi mnatuuza. Mmekuwa unataka mjifanye kufanya kama ile ya kusema Yuda. Nilikuwa naongea na mtu mmoja issue ya dini, akaniambia unajua Yuda hatakiwi kuwa blamed kwa sababu alijua tu anamuuza, anapiga dili kwamba anachukua pesa na wale watu wakija hawawezi wakamkamata Yesu kwa sababu Yesu ana nguvu, kuna jinsi atajitetea. Sasa ndo hao wanataka kutufanya kwamba we are just taking their money, lakini tuko na nyie. Mnachukua pesa zao, hamko na sisi, mtawalipa nini? Hakuna mtu anayefanya biashara isiyo na faida. Samia Suluhu akikupa hiyo pesa au CCM ikikupa hicho pesa, itakutumia wewe forever. Hakuna jinsi utatoka humo. Hakuna jinsi ya kusema nitapokea pesa yao huu msimu tu wa uchaguzi, alafu baadaye ukiisha naendelea na mambo yangu. Inamaanisha umeshakuwa puppet for life. Kwa hatutakubali kuona watu ambao ni mapuppet kwenye vyama ambavyo tunavitegemea, na tutakikemea hicho chama, haijalishi ni nani yupo na Maria. Hata kama angekuwa ni Tundu Lissu tunayemwamini leo hii, tukasikia kwamba kuna jinsi amepiga mkwanja nyuma nyuma, anaendelea kutusaliti wa Tanzania, anaendelea kutuuza wa Tanzania, tusingekubali. Tungemwambia plain white kwamba hapa Tundu Lissu umekula pesa kiasi fulani, umekula pesa ya mtu fulani, na hatukukubali kwa sababu umeshakuwa wale wale, umeshakuwa magugu. Tunataka kiongozi ambaye ni clean, ambaye atatuongoza kama Musa na Maria, ambaye yuko pale mbele akisema tuendeni kushoto, tunaenda kushoto na tunajua ni kushoto, sio kushoto kulia. Akituambia tugeuke nyuma, tunageuka nyuma. Lazima utuaminishe sisi maisha unayoishi, utuaminishe harakati unazofanya, utuaminishe unapokuwa na sisi uwe clean, unapokuwa peke yako uwe clean, unapokuwa kwenye giza uwe clean, na unapokuwa kwenye mwanga uwe clean. Sio useme kwamba niko na Watanzania kwa sababu tuko kwenye mwanga. Ukiwa gizani unasema by my own, unachukua cha kuchukua nyuma nyuma, unatuuza Watanzania. Kwa yani hawa viongozi wa hivyo au wanasiasa wa hivyo na Maria wanasababisha CCM inakuwa inatung'onga tu. Yani kiangalia mnavyopambana, inakuangalia kama we Maria hapa na space zako, inaangalia watu wanavyohangaika huku, inacheka. Tunasema wajinga hawa, wangejua kwamba wenzao tunakula nao, wenzao sisi ndo tunawalisha, sisi ndo tunaweka mjini. Kwa hiyo itakuwa tunafanya kazi ya bure na itaendelea kwa. Ndio maana unakuta CCM sasa hivi unajiuliza, hivi CCM wanapata wapi courage ya kusema sisi tupo tu, tutatawala, tulianza mpaka sasa hivi tunaendelea na tutaendelea. Hii courage wanaipata wapi wakati wananchi hatuwakubali? Hii courage wanaipata. Kumbe unakuja kugundua kwamba wanajua kwamba hawa ambao wamewafanya wananchi hawa waliowafanya mapioni wao, ambao wanawategemea, ambao wanaona kwamba labda wanaongoza hii movement, they are just lying. Wanakula kwetu, wanalala Chadema. Wanakula CCM, wanalala Chadema. Sisi ndo tumemnunulia ile gari, au sisi ndo tunasababisha hii kampeni yake iende. Sisi ndo tunasababisha watoto wake wawe shule fulani. Kwa hiyo atatuambia nini? Atatuambia nini? Na obviously huyo kiongozi akishakuwa anakula CCM, analala Chadema, nyuma yake ile watu wake wote alio nao, most of them Damaria, nusu ya hao watu utakuta ni hivyo, wanakula CCM, wanalala Chadema. Kwa hiyo hatutokubali kuwa wanafiki. Sisi tutasema tu kama Rehema alivyosema, kama nilivyomsikia Desideus amesema hapo, mtu tutakuambia tu kweli kwamba unatupotezea muda, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni kiongozi yupi, uko chama gani, haijalishi huwa yu, kwa sababu tunaipenda hii nchi sana zaidi ya mtu, tunaipenda hii nchi sana zaidi ya chama. Tumeteki sacrifice nyingi. Yani watu unaweza kuta watu hawa labda wapigania haki wadogo wadogo, labda watu wapambanaji wanaopenda haki, watu hawawezi kuambia Damaria mambo wanaopitia, lakini kwa kuwa kwenye hii hatua ya kuchagua side ya kuwa mpenda haki, kuna mambo mengi sana hapa katikati watu tunafesi nayo. Unakuta jambo ambalo lingeenda hivi, lakini kwa sababu uko pande hii linashindikana hivi, na unajikuta huwezi ukawa vuguvugu.
Unaamua uchague ili usije ukatapikwe, unaamua kabisa kama ni moto uwe moto, uwe baridi uwe baridi. Kwa unakuta kuna visu vingi, incidents nyingi unakutana nazo ambazo zinakwamisha maisha yako yasiende kwa sababu umechagua upande wa haki hivi hivi. Kwa tukija kuona kwamba ningekuwa hapa sasa hivi niko hapa kwa sababu ya maybe ya haki, kwa ajili ya Tanganyika yangu, kwa ajili ya hivi, afu ukaja kukuta kuna mtu mwingine huku mnajua mko naye, kumbe kuna jinsi anawauza. Watanzania kwa kweli hatutakubali. Tumeshatoka huko. Tumeshatoka huko. Yaani tumeshatoka huko, sasa hivi tuko mbele. Tumeamua kama Watanzania, tumeamka, tunataka Tanganyika yetu, tunataka maendeleo, tunataka na sisi Tanzania mtu asimame aseme jamani, kwetu sisi matundu ya choo sio issue ya kuongelea tena. We are not there. Wazazi kujifungulia chini ibaki historia. Wakija watoto wetu wanauliza ati kuna mzazi alikuwa anajifungulia chini, iwe ni kama historia. Hatutaki tena. Tundu Lissu ameelezea Mwembe Yanga huko tulikotoka miaka 7 alipokuwa wakati yuko pale pale Mwembe Yanga, na sasa hivi ni kubaya zaidi ya ile miaka waliokuwepo, ni kubaya ya zaidi ya pale. Je, miaka 7 ijayo mbele, na sisi sasa hatutaki Watanganyika kwamba miaka 7 ijayo tuje kuelezea kwamba kumekuwa kubaya zaidi ya sasa hivi. We are fighting for our blood kuweka hii nchi iwe nchi salama, sio kwa sababu sio nchi ya mtu mmoja, ni nchi ya kwetu sote. Kwa hiyo tutataka katiba mpya, tunaipambania katiba mpya ili ije kuziba ile mianya yote ya viongozi ambao wanajiweka weka kwa kutumia, yani kiongozi anatafuta pesa, anajua kwamba mimi kitakachoniweka pale ni pesa yangu. Madhara yake sasa akishawekwa pale kwenye kiti alichopo kwa pesa yake, atataka kuirejesha ile pesa yake. Ndo hapo utaona watu wanasaini mikataba ambayo haieleweki. Mtu anaona kabisa huu mkataba unatuuza kabisa, yani hakuna kitu wa Tanzania tunapata, tunapigwa. Lakini mtu anakumbuka, we nilitoa bilioni ngapi yangu kwa ajili ya kuwa hapa, so I have to, natakiwa nirejeshe. Bado kuna masponsa waliomsaidia, huyu alifanya hivi, anaambia bwana mimi nilikusponsor, kwa hiyo inatakiwa labda ile invoice yangu ipite bwana. Kwa hiyo unakuta mtu yuko pale anafanya mambo kwa ajili ya kujilipiza, kwa ajili ya awaridhishi wale waliompatia hicho kiti, lakini sio kwa sababu amekuwa na kiapo na hamu ya kuwa kiongozi awatumikie wananchi. So Watanzania hatutokubali hilo. Tutaita nyekundu nyekundu, na hatutasema hii ni nyekundu ambayo imeivaiva kidogo inataka kwenda sijui kwenye damu ya mzee. Tutaita red ni red, pink kama pink. Umekula pesa, tutakwambia umekula pesa. Haueleweki kwenye kuwa kiongozi wetu, tutakwambia haueleweki. Unafaa kuwa kiongozi wetu, tutakupambania kwa wivu mkubwa sana, kama tunavyofanya kwa Tundu Lissu. Tutapigania pamoja na serikali kutaka kumpoteza. Maana niliuliza ile space iliyopita kwamba hapa tunamuona Tundu Lissu hivi alivyo. Tundu Lissu alizaliwa mzima, hana tatizo lolote, amesomeshwa na wazazi wake vizuri, standard education, ana career yake tu nzuri, ana mke wake, ana watoto wake. Angeamua kukaa hivyo akaendelea na hayo maisha yake vizuri tu, angekuwa yuko vizuri bila injury yoyote, bila tatizo lolote, hatujui ya Mungu. Tundu Lissu angeamua kusema mimi nimehangaikia haki miaka mingi, nimepambana, maana tulisikiliza historia yake miaka huko ya zamani. Ameamka yeye tokea yuko shule, tokea yuko chuo, ni kupambania tu watu miaka yote. Angeamua kwamba mimi I'm just relaxing, sasa naenda tu serikalini niwaambie tu wanipe cheo ninachotaka, chochote angepewa kwa uwezo wa Tundu Lissu na kwa jinsi CCM inavyoona kwamba anawasumbua. Akisema nataka cheo chochote, Tundu Lissu nataka gari yoyote, I need apartment fulani, chochote atapewa. Lakini angalia huyu mtu amepata majeraha kwa ajili ya Watanzania. Asingekuwa pale bungeni anaongea issue ambazo ni sensitive, issue ambazo zinahusu nchi yetu, nchi zinazohusu maslahi yetu. Angekuwa naye yupo tu fresh kabisa tu, angekubali kwamba akae mle, ni mada inapita, anagonga meza yetu, Tundu Lissu unasemaje, sheria inasemaje, ana clarify, mambo yanaisha. Lakini aliongea mada ambazo ni sensitive, mada ambazo zinahusu taifa letu. At last akapata yale aliyoyapata. Ingekuwa ni tungetoa mfano wake kwenye sisi wa Kristo, tungesema Tundu Lissu alicheza kama role ya Yesu, kwa sababu Yesu aliamua kutoka mbinguni huko kwenye reja, mtoto wa pekee, yani mbinguni ndo kwake, sijui ndo Mungu mwana, lakini akaamua kuja duniani kufa kwa ajili ya wanadamu, ambacho ndo sisi wa Kristo tunaamini kwamba tunavyoona, tunavyosimuliwa mateso ya Yesu, tunajua kwamba sisi ndo tulimsababishia hayo mateso. Okay, naomba dakika sekunde moja. Kwa na tunavyoona mateso ya alionayo Lissu sasa hivi, Tunasema ni sisi wa Tanzania tumemsababishia. Kwa hiyo tunatakiwa kumlinda Tundu Lissu. Tunatakiwa Tundu Lissu kama ni michango tutoe as much as we can, hata kwa kile kidogo, 200, 1000, 2000, chochote ulichojaliwa. Ingekuwa tuna uwezo Damaria wa Tanzania vizuri, tungeweza mpaka kuishi kwa Lissu, mpaka kulitaya kwake, mpaka familia yake, mpaka everything. Tungefanya ile role ya kwake kama mwanaume aliyotaka kufanya kwa familia yake, Aliyotaka kufanya yeye kujifanyia maisha yake, kuwafanyia wazazi wake, lakini akapata injury kwa sababu yetu sisi. Kwa tunavyotaka kuchanga, tunavyotaka kupambana kumchangia, yani mimi nikiona mtu anakuja na question why sijui nini, yani nasikia kama kuzimia. Huoni, huna macho, Wewe ni kipofu. Lissu yuko pale, huwezi kupita hata mitandaoni, pita basi hata kwenye historia ya Tanzania uone why Lissu alikuwa vile. Lissu sasa hivi anaweza kuishi nchi yoyote anayotaka, karelax ya kufanya mambo yake, lakini still bado yuko kupupuru pupuru pupuru pupuru, anahangaika. Anatuhangaikia sisi wa Tanzania, hahangaikii Wanyaturu wenzie, hahangaikii wazazi wake, hahangaikii mke wake na watoto, anatuhangaikia sisi. Kwa hiyo tutachanga na zaidi ya kuchanga mpaka pale Damaria tutakapoona tumefikia lengo, na tutaendelea kumlinda Tundu Lissu, na sio Tundu Lissu tu, viongozi wote ambao wanatetea haki, kuonyesha madhulumati kwamba hawa watu ndio wanaotuongoza na sisi wa Tanzania tunapenda haki. Kwa hiyo always we stand na mtu ambaye anapenda haki. Asante Damaria, na samahani kwa kuongeza dakika.